Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, wilaya yetu ya Nyamagana tunao watoto wengi katika wilaya yetu, zaidi ya 112,000 wa shule ya msingi. Tulipoona kwenye mwaka wa fedha uliopita tumejielekeza kwenye elimu ya sekondari na tukaamua kwenda kwenye mfumo wa magorofa ambayo Mungu akijalia kama tutakwenda kama tulivyopanga, tukaweza kujenga madarasa yote ambayo tunayajenga kwa mfumo wa magorofa, tutakuwa na madarasa mapya 200 na kitu. Kwa hiyo upungufu kwenye madarasa ya elimu ya sekondari yatakuwa yamebakia madarasa machache ambayo itakuwa ni upungufu. Kwa hiyo kwenye huu mwaka wa fedha ambao tunaanza nao, tukatoa kauli mbiu, tukazungumza na wananchi, tukakaa pamoja na mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, tukakubaliana kimsingi na kupitia kamati yetu ya usalama kwamba jambo la ujenzi wa madarasa tusisubiri bajeti. Kwa hiyo mara baada ya kukubaliana tukaandaa kauli mbiu kwamba uzalendo kwanza, kazi iendelee wilaya ya Nyamagana. Tukaileta kampeni hapa wilaya ya kata hii ya Bulale ambayo ina wanafunzi zaidi ya 4,500. Tukawa tumekaa na wananchi kwa maana ya wazazi, walimu na jamii mbalimbali, wakalikubali wazo na wakalifurahia kabisa, na siku iliyofuata tukaanza kuchimba msingi kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi mbele ya kamati ya siasa kuwataarifu. Ile siku tulioanza msingi, umati uliotokea hapa kwa kweli ilionyesha kwamba wananchi wa kata ya Bulale walikuwa tayari. Nichukue nafasi hii kabisa kutoka moyoni kuwashukuru wenye viti wetu wa mitaa wote na watendaji wetu wa mitaa kwa namna walivyolipokea wazo na tukaanza kazi mara moja. Maana kama wasingelipokea hata hizi juhudi ambazo tumezianzisha zisingewezekana. Kwa hiyo walipolipokea mara moja tukachapisha vitabu, tukakubaliana kila kaya itachangia shilingi 10,000 10,000. Hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tu kwenye taarifa wamejaribu kufupisha. Lakini tukianzia na viongozi wetu wa kisiasa kwa maana ya Mheshimiwa mbunge, yeye tayari alishaleta mifuko 100 ya simenti hapa. Yeye peke yake ameshatuletea shilingi 500,000 hapa, mbunge wetu. Na target tuliojiwekea walau tuanze kutunyanyue maboma ya madarasa 250. Ndio lengo letu. Hivi ninavyozungumza kwa kata chache hizi ambazo tumeshafika na mpaka jana tukiongozana na mbunge na mstahiki meya, mpaka jana tuna misingi ya ujenzi wa madarasa 50. Spidi hii kama tumetembelea tu kata 4 tuna misingi ya 50. Ina maana spidi hii ikiendelea, mwenyekiti, na nguvu ya wananchi inavyoonekana, tutavuka hata lengo ambalo tumejiwekea. Ninayo furaha tumepanga kamati nzuri. Mbona hapa ndio nikupe ripoti kabisa huu mradi ili uelewe vizuri. Tayari tumeunda kamati kwa sababu ni mradi ambao unajengwa na nguvu za wananchi. Tumesema wananchi peke yao wanaweza wasiweze. Kwa hiyo tumeunda kamati ya fundraising.
Kama Mheshimiwa Rais naye tunavyompongeza namna hii, kama anatutakia mema, tunaomba ubaki hapo. Labda ukipewa promotion ile hatuwezi kukataa kwa sababu, lakini si uhamisho hapo upelekwe Meatu. Hapa umefanya mambo makubwa kwa muda mfupi. Lakini jingine nadhani tuendelee, kwa sababu anapobuni halafu hatumpi ushirikiano, tutakuwa tunakatisha tamaa. Kwa hiyo tuendelee kupeana ushirikiano, tuendelee kujenga amani. Na mfano umetokea hapa Buhongwa, kwa namna gani wamependa kujenga amani, wameturudishia mwenyekiti wetu wa kata pamoja na watu wengi kuja, wameona jengo pale na wabunifu wameona kagorofa pale amejenga, wakataka wamuondoe. Lakini jingine la ziada, kwa sababu katibu wetu yuko hapa, mara nyingi mambo tukitaka kufanya huwa tunashauriana. Kama wenye viti matawi yetu yametoa, wenye viti wa mitaa wametoa, na wengine wametoa, sijaona tumeguswa wila mbunge ametoa. Hata kama nani, tutashauriana katibu na kamati ya siasa siko hapa, kwa sababu sisi huwa tunaombea maombi, uombe maombi. Wameonyesha juhudi kubwa, na sisi kama chama tuchangie.
Niungane na wenzangu kuendelea kupongeza wewe kabisa ambayo umeendelea kutuweka pamoja na kupambanua hususan haya tunayoyaona leo, mapinduzi makubwa yamekuwa ni chachu kubwa sana. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona tija kukuweka wewe katika jiji letu la Mwanza. Mwenyekiti wetu wa wilaya, hii ni moja ya hatua kubwa sana ambazo sisi tukiwa ni mmoja wa watekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona kazi ambayo inaendelea kufanyika katika maeneo haya ni moja ya matokeo chanya ambayo viongozi waliopo waliotangulia au viongozi ambao tunashirikiana nao akiwepo mkuu wa wilaya kupambanua na kuona hitaji kubwa lililopo katika sekta ya elimu. Hii ilikuwa ni kubwa kiuhalisia. Na sisi kama sisi tulikuwa tuna maono kama haya, lakini namna gani haya maono tulikuwa tunaenda kwenda kuyafanya katika utekelezaji. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa sana. Nimpongeze mbunge kwa namna ya kipekee sana, amejitoa sana kwenye hii miradi. Na ili tu tuambie kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kufanya hili.
Tunao wengi sana, lakini upambanuaji wa Mheshimiwa Mabula kuhakikisha kwamba miradi hii sasa anakuwa bega kwa bega kuwa wilaya na sisi ni moja ya hatua kubwa sana.